Missed my happy life. I missed my beauty. I missed everything about me. I missed everything about me. I missed my happiness. I missed my happiness. Sickness, leave me alone. Leave me, leave me, leave me. I missed everything about me.
Guys, that is Koinkore, and guys, his story, it's so sad, it's scaring.
Hi guys, I'm not feeling okay. I'm really sick. The pain is too much. The last test I did, I was told that I have heavy metals in the body. Then I didn't have the money for treatment. I just came back home. So please guys, come through for me so that I can get treatment. Juu naumia sana. Alafu mtu alinifanyia hivi bado tu anazunguka Kenya akiharm watu wengine.
So watu wenye hamjui Koinkore, najua watu wengi wamemjua cause pia nimekuwa hapa nikimuongelelea. Koinkore, he is a makeup artist, ni mwanaume, lakini huu mwanaume amekuwa akifanya kama ni msichana. Content yake guys, let me call it content cause watu wengine guys, most of the time when I look at the comment section, sometimes huwa nafikiria watu hawajui what is content creation. He is a content creator na yeye amekuwa pale akifanya content yake ni kama mwanamke. Mnasikia he is a makeup artist, so most of the time amekuwa pale anajirembesha, anavaa nguo ni kama msichana, especially turbo cut, anavaa to short to nini to shorts. Alafu most of the time content yake ameifanyia kule town, especially pale archives. Yani mi nimemfuata for long, this guy nimemfuata for long, but guys, acheni niwaambie story ya this guy, yani itafanya ulie, cause saa hizi he is very sick. I think hii ni mwezi ya tatu nikimwona tu akilia machozi kwa mtandao, kulia kabisa, anaomba usaidizi, Anaomba Wakenya wamsaidie after kupatana na huu mzungu, na huu mzungu ni mama mzee sana, ha? Anaitwa Felix Robi, na huu mzungu walifanya na yeye contact pale Nairobi. Contact yake nitawekea picha yake hapa. Walifanya na yeye contact pale Nairobi na ni kama waka have good times. Have good times guys, sijui kama walikulana, hiyo ndio wao wanajua kama walikulana, but Koinkore anasemanga kuwa huo mzungu alimwekea madawa kwa kinywaji chake, alimwekea dawa kwa drinks yake na akaanza kusikia uchungu kwa mwili, yani akaanza kusikia mwili yote inauma, kila mahali inamuuma. And from that time, acheni niwaambie, this guy si kujifanya, cause he was really really doing good in TikTok. Account yake, hata ukiangalia Instagram yake saa hizi, account yake ya TikTok at that time ilikuwa inaenda 500K followers, watu wenye walikuwa na mfollow pale, na ni mtu mwenye alikuwa ana advertise kazi mingi sana, especially manguo, na pia alikuwa na advertise ya watu makeup about mambo na makeup, vitu kama hizo. And watu wengi sana walimfollow na watu wengi wamekuwa pale wakisema kuwa yeye ni yani hudinywa matako, as in sijui nimeisema aje, but wanasemanga he is a gay. So watu wengi sana wamekuwa pale, especially kutoka ile time aligojeka, wakaanza kumwambia wewe maybe siku hizi unatumia Pampers, vitu kama zile. Yani watu wengi sana wamekuwa pale wakimwambia mambo mingi baya. Wengine wanamwambia sijui ulipatana na big inch, vitu kama hizo. And acheni niwaambie, this guy alipatana na, kama ni hivyo maybe basi kama alikuwa gay hangekuwa na huyu mzungu. 'Cause huyu mzungu ni mwanamke na ni mwanamke mzee. And guys, watu wengi sana wamekuwa pale, yani Yani wamemwambia mambo mingi baya baya sana. And for sure it's the high time, I think. Saizi ni miezi 3 akililia watu, watu wamejaribu kumsaidia, for sure watu wamemsaidia, ameenda Aga Khan na bado hajapona. Alienda Aga Khan akapewa madawa, ni kama zilituliza ile uchungu na akarudi nyumbani, cause yeye mwenyewe alisema he have to go back home cause you know bill ya Aga Khan si mchezo. Ukiwa watu wenye wawaienda Aga Khan, ile hospitali si mchezo, yani bill huwa inaenda ina raise ina raise, ah? Na yeye mwenyewe anategemea watu pale TikTok wamsaidie, so akaona arudi nyumbani, but tena amerudi tu kwa mtandao kusema kuwa anaumwa. Anasema kuwa ye mwenyewe hajui huyo mzungu Felix Robi alimwekea nini, cause ameambiwa kuwa ako na metals kwa mwili yake. Sijui kama nitapata hiyo video, akisema ako na chuma kwa mwili yake ndio.
Hi guys, I'm not feeling okay. I'm really sick. The pain is too much. The last test I did, I was told that I have heavy metals in the body. Then I didn't have the money for treatment. I just came back home. So please guys, come through for me so I can get treatment. Juu naumia sana. Alafu mtu alinifanyia hivi bado tu anazunguka Kenya akiharm watu wengine. Hi guys,
Yeah, guys, achani niwaambie ukweli that Felix Robi, serikali yetu tafadhali, kama kuna mtu anajua Felix Robi yuko wapi, tafadhali go to the nearest police station na huyo mwanamke umstaki, yani akuwe arrested, cause huu mwanamke, achani niwaambie, after Koinkore kuachana naye, unasikia ni miezi mingapi? Miezi 3. Mimi mwenyewe nimemuona na wanaume wangapi? Wengine watatu. That means huu mwanamke anatumia vijana, Si wanaume, ni vijana wadogo anawatumia, na yeye mwenyewe ni kama mama kazee, mama mzee, almost 8 years, Na anatumia vijana wadogo. Guys, it's the high time watu kama hao waharifu wanashikwa, cause huu mwanamke ataharibu vijana wangapi? Huu mwanamke nasikia yuko na pesa. Huu Felix Robi mzungu nasikia yuko na pesa, yuko na pesa sana. Guys, hata kama huu kijana alikuwa ameenda pale juu ya pesa na ikaenda kikamramba, watu wetu, my people, Hakuna mtu hakosei kwa hii dunia. Alafu tena acheni niwaambie, hii life kila mtu anaomba tu maisha mazuri. Huyu kijana alikuwa tu anaomba tu Mungu apate ile life poa. Alafu akaenda kikamramba. Hatuwezi muua na maneno, hatuwezi muua na matusi, watu wangu. Amekuwa akifanya contact yake pale for sure, hata kama ni even if huyu kijana yani amefanya hiyo yote, acheni to have that, acheni tukue na ile roho. Huyu kijana ametulilia sana. It's the high time saa hizi, kama mtu uko na uwezo, go and help Koinkore and then mumsaidie pale TikTok, mtaenda mtapata namba yake Koinkore, Instagram Koinkore, Koinkores, Coin Ore Kore. Saizi ndio anajiita akaunti yake mpya, cause even akaunti yake iliripotiwa. Ule mwanamke alilipa watu wakaripoti ile akaunti yake ya TikTok. Ule mwanamke nawaambia ako na pesa, Na aliacha kama ameharibu kijana wenyewe. Bona before that huu kijana alikuwa anafanya content yake safi sana, hakuwahi sema kuwa anaumwa, but tu kupatana na ule mzungu hata hakumaliza one week ndio huo kijana wa watu ashakuwa mgonjwa. Guys, it's sad kuona yani tutakubali kukaa na watu huwa unaona Koinkore venye pale analia na huo mzungu uko na yeye. Atakufanyia the same same thing na maisha yako itakuwa very very miserable. Ona Koinkore ni mtu mwenye alikuwa na life poa, saizi muone venye anakaa hapa. Yani just look at him, look at him, hata huwezi mjua tena. Look at him.
I'm not feeling okay. I'm really sick. The pain is too much. The last test I did, I was told that I have heavy metals in the body. Then I didn't have the money for treatment. I just came back home. So please guys, come through for me so I can get treatment. You know yes.
Imagine mwanaume analia hivi na siku moja, kila wakati analia. Imagine you having that good life, alafu mtu anakuja anairuin at once. Just imagine that. So guys, let's pray for him. Mungu amponye. Mimi kitu yenye naweza saizi mfanyia ni kumwombea. And if you get any help, ama maybe unajua vyenye anaweza treatiwa, cause anasema yuko na heavy metals, of which sijui ni heavy metals aina gani.
Sijui kama sasa hata hizo heavy metals unajua unaweza jua aliekewa aje. Lakini acheni niwaambie, wazungu ni werevu sana. Kama anataka kukumaliza atakumaliza tu na usiwahi kuja kusikika tena. Guys, acheni tumuombee. Acheni tusikuje tu hapa kuongea alafu tukuje kama unaona vyenye Chira alifanya. Vyenye mambo imekuwa mabaya ndio watu wanasema, "Oh, heri tungemsaidia." It's the high time we help him. Guys, it's sad. It's sad. Acheni niwaachie hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Yeah. Na guys, huu coin si coin. Huyu Felix Robi, huyu mwanamke ni mwanamke mzungu na nitawaekea hapa mumuone. In case umuone mahali, piga nduru. Sema ndio huyu. Piga nduru watu wakuje. Piga nduru kabisa cause huyu mwanamke ameharibia huyu kijana maisha. Na si huyu tu, ako na vijana wengi sana ameharibia maisha. Wengi sana. Guys, nitajaribu kuangalia hao vijana hapa cause nilikuanga na picha zao. Nawaambia ni one month. Huyu kijana nilianza kufanya story yake one month ago. 3 months ago na bado saa hizi namuongelelea. So guys, let's help him kindly. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Much love.